Nikasema hivi, tukikupa karatasi nyeupe na peni, tukwambie andika title hapo juu, watakao kwenda mbinguni. Halafu tukwambie tuchagulie miongoni mwa wanafamilia yako unayemwamini kwamba huyu Yesu akirudi sha anaenda sha, tuchagulie. Huenda karatasi litarudi jeupe, maana kila unayemuwaza unasema mama, hey, huyu ndio kabisa. Baba, hey, mtoto wangu, hey, huyu ndio majanga kabisa. Na huenda sio tu kwamba utawakosa wengine, hata wewe mwenyewe hutajiandika hapo. Kwa ndio maana tumeamua kuyaleta mafundisho kwenye familia. Ukiona bishop anakomaa kuyafundisha mambo ya familia, hatamani kuwa na wanafiki kanisani. Anatamani kuwa na Wakristo wa kweli ambao Kristo wao unaanzia nyumbani mpaka hapa. Kwa sababu wapendwa, siku ile ya mwisho, msifikiri kule mbinguni kuna kamlango ambako atakaa bishop kuingiza watu wake. Vinginevyo hakuna mtu angekosa mbingu, maana bishop angekaa pale mlangoni anasubiri. Bishop, how are you? I'm fine. Do you remember me? Yeah. Unanikumbuka? Ndio. Ingia. Hii isingekuwa shida. Sasa bahati mbaya hata yeye atatoa hesabu alifanya nini duniani. Kwa ndio maana mnaona anafundisha mambo ya familia. Maana yake anataka Ukristo wa kweli uanzie nyumbani. Yaani ukisema Bwana asifiwe, mpaka kule nyumbani waitikie ameni. Sasa hii familia ya Yusufu, hawa waliotulelea Yesu, Biblia inasema Yesu alipofika umri wa miaka 12, kama ilivyokuwa desturi yao, walikuwa na masikukuu sikukuu yao, wakaenda na huyo mtoto, maana wangemwacha naye nyumbani. Wakaondoka naye wakaenda huko Yerusalemu, wakamaliza sikukuu zao. Wakati wa kurudi ndipo kituko kilipotokea. Wakati wa kurudi, sisi wengi wetu hapa ni wazazi, tunasema uchungu wa mwana aujua nani? Mzazi. Lakini hawa wazazi wametuangusha. Yaani wanaanza safari ya kurudi nyumbani. Biblia inasema walikuwa hawamuoni Yesu, ila wakawa wanadhani kwamba atakuwa yumo kwenye msafara. Walipoona tutoto twa watu wengine wakasema nafikiri wa kwetu pia atakuwa miongoni mwa wale. Yaani hawajamuona, wanadhani. Alafu anasema kumbe wamemwacha huko nyuma. Alafu mwandishi ameandika vizuri, anasema wazazi wake wakawa hawana habari. Wanaanza kukatisha street ya kwanza, mtaa wa pili, wanaenda kijiji cha pili, kijiji cha tatu, kwa sababu mwendo wa siku tatu sio kitu rahisi. Mwendo wa kutwa nzima unatembea, umeenda mbali. Wakaanza kushituka, wanasema hivi Yesu yuko. Nafikiri walianza kuulizana, ingawa Biblia haijasema, lakini inawezekana walianza kuulizana kwamba hivi mwenzangu, wewe ulimuona? Anasema na mimi nilikuwa na kutegemea wewe kwamba utakuwa ulimuona. Anasema mimi mwenyewe nilikuwa nahisi, nilikuwa na guess kwamba atakuwa yuko, nilikuwa nafikiri. Anasema hivi tumefanyaje sasa? Wameenda mbali, wamemwacha Yesu nyuma. Hebu niambie, kwa sababu kwanza kuna namna walivyokuwa wanakuwa sawa Yesu akiwa karibu yao. Halafu leo kutwa nzima hawajamuona Yesu. Baadaye, maana leo nawapa tu utangulizi. Baadaye wakakaa kikao. Sijajua chamani na sekretari alikuwa nani. Wakasema hivi, hii safari tunaendelea hivi, tukifika nyumbani watu watatuelewaje? Hivi watu watatuambia kwamba tulikuwa tunahisi.
Jambo la kwanza waliolifanya, maana tutaangalia mambo makubwa matatu kwenye somo hili. Jambo la kwanza, walipogundua kwamba wamechemka, wakasema turudi. Hakuna kitu rahisi kama kurudi. Unarudi kwa watu ambao uliwaaga, uliwaambia naondoka, tutaonana wakati mwingine. Kila kijiji unakopita, hey, tutakuja wakati mwingine, hivi ndio tunaondoka. Alafu kabla hujafika unarudi. Hivi wale watu uliowaambia hey, kwa heri, hey, hivi wakati unarudi wanakuuliza umesahau nini? Yaani wanakuuliza umeforget kitu gani? Hivi kweli unaweza ukawaambia hawa kwamba samahani, nilimsahau mtoto? Unajua huu ni ujasiri. Ni ujasiri wa hali ya juu waliouchukua wa kurudi. Pointi ya pili ambayo tutaiangalia kuanzia kesho. Pointi ya pili ambayo kwa kweli mimi nampongeza sana Yusufu. Kwa sababu wanaume, mimi najua wanaume sio wepesi wa kukubali makosa. Wanaume ni wachache ambao wako tayari kugundua kwamba haya makosa tumeyafanya wote, turudi wote. Hebu niambie, ungekuwa wewe mwanaume uliyeko hapa, huenda ungemwambia mke wako ujinga wako, rudi mwenyewe, mimi utanikuta nyumbani. Maana wanaume wengi tatizo likitokea kwenye familia wa kumwangushia mama. Oh, unataka kubisha, lakini unakumbuka Adamu, unanyamaza. Si ulitaka kukataa kwamba wanaume hatukataagi, lakini umekumbuka Adamu. Matunda walikula na mke, lakini Mungu anaposema nani, Adamu alisemaje? Akasema mimi sina shida kabisa. Akamwambia Mungu, kama unafikiri kuna matatizo hapa, na we Mungu umeshiriki. Kwa sababu mimi nilipokuwa peke yangu, niko siri. Niko na heshimu yule uliyeniletea. Wakati mimi hata sikuandika application, sikusema nimechoka kukaa peke yangu. Ni wewe mwenyewe ulisema si vema niwe peke yangu. Mimi nilikuwa satisfied kukaa na masimba manini. Nilikuwa sina shida. Huyu uliyeniletea ndio kaleta maneno haya. Mwanaume kukubali. I salute you, Yusuf. Yaani mwanaume akubali. Wewe angalia tu hata sura mwanaume uliyekaa naye karibu. Imekaa mkao wa mgomo. Yaani wakati wote sura ya mwanaume iko kimgomo mgomo. Bishop, hujawahi kuletewa kesi? Kesi zingine za ajabu sana. Mwanaume anamkataa mke wake kabisa. Yaani mama anamshangaa, mama anaanza kutafuta ndimu, anakula si nini. Mwanaume unakuta anamshituka, anasema, eh? Isije ikawa. Mama anasema nafikiri itakuwa. Anasema sasa wewe, anaanza kumkataa kabisa. Anasema wewe umeona huyu mtoto mwingine bado hajakuwa. Huyu mtoto mwingine bado hajafikisha miezi. Alafu unaniambia tayari. Anasema yani wewe unasema tayari wakati katoto kengine. Yani mwanamke huna akili kabisa. Anaenda hata kuambia wanaume wenzake ambao na wenyewe network zimekatika. Anasema yani unaona eti mke wangu eti tayari, wakati mtoto huyu mwingine na miaka miwili na yani mimi nilimwambia tupate watoto, huyu akiwa na miezi 4, nani miaka 4. Mama anasema bahati mbaya. Bahati mbaya gani? Yaani anamlaumu kama vile ile kitu aliipata kwa supermarket. Yaani kama vile yeye sio muhusika, yeye sio nani. Wa mama mtu samehe. Mtu samehe mambo mengine. Wewe Ndio maana nawaambia siku zote, wewe fikiria hata Mungu mwenyewe alituonea huruma. Alipomwangalia Adamu akasema, hey, si vema kae peke yake. Nitamfanyia msaidizi. Sasa mkiona Mungu ametuonea huruma, na nyie muongeze huruma ya pili. Kutuonea huruma. Mwanaume yuko tayari. Hasa Yusufu, mimi namsifu kwa sababu Yusufu yale makosa alisema no, sio ya kwako peke yangu, peke yako mke wangu. Turudi wote tumekosea. Turudi wote tukatafute. Turudi wote tugundue mahali ambapo hatujafanya sawa. Twende tukamtafute Yesu. Kwa sababu siwezi kukuangushia lawama wewe kwamba wewe ndio ulipaswa kumshika mkono, wewe ndio ulipaswa kufanya. No, wakaondoka wote. Amen. Walipofika wamemkuta hekaluni. Mariamu anamwambia, mimi na baba yako tulikuwa tunakutafuta sana. Alafu na yeye anaongea statement ngumu. Anawaambia, kwa nini kunitafuta? Eti kumtafuta ni makosa. Alafu anawaambia, hamkupaswa kujua kwamba ilipaswa ni weme kwenye nyumba ya baba. Mariamu amemwambia, mimi na baba yako tulikuwa tunakutafuta. Alafu yeye anasema, hamkupaswa kujua kwamba ilinipasa niwemo nyumbani kwa baba. Yupi? Kwa sababu lile jengo hakujenga Yusufu. Ndipo Biblia inasema Mariamu akayaweka moyoni. Hakubishana. Mambo mengine ukiona ni magumu, usiteseke nayo. Wewe yaweke moyoni. Kuna siku moja utakuja kuyaelewa. Usiteseke nayo. Akayaweka moyoni. Akasema tusipate stress bure, tuondoke. Wakaanza safari ya kurudi na Yesu halisi, sio Yesu wa kudhani. Sio kutembea na Yesu wa kudhani. Na nitakwambia ndani ya wiki hii kwamba kwa nini watu wanateseka na wewe kwenye familia yenu. Kwa nini watu wako na stress, wako na misongo ya mawazo, hawana amani na wewe kwenye hiyo familia, wanateseka? Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu wako na mtu ambaye anatembea na Yesu wa kudhani, Yesu wa kukisia, Yesu wa kuassume kwamba nafikiri na mimi nitakuwa niko na Yesu. Lakini kama ungekuwa Yesu ambaye Yesu wa kweli anaishi kwenye maisha yako, hata watu wa familia yako wangeishi na amani. Lakini sasa wanateseka na wataendelea kuteseka. Ndio maana nilikuwa nahubiri mahali fulani, nikawaambia tunapohubiri habari za kwamba uokoke, tunapohubiri habari ya kwamba uzaliwe mara ya pili, tunapohubiri ya kwamba kabidhi maisha yako kwa Yesu, usifikiri kwamba tunasema hivyo ili wewe uende mbinguni. Hilo la kwenda mbinguni, hilo nataka nikwambie, hilo usitutishe nalo. Hilo la kwenda mbinguni, mbinguni ni kwa baba yako. Sasa kuna shida gani? Sasa mtu kwenda kwa baba yake kuna shida? Mwangalie jirani yako, mwambie ukienda mbinguni nenda, haina shida. Si ni kwa baba yako? Sasa mtu akienda kwa baba yake kuna shida gani? Sasa mpaka unatutisha naenda mbinguni. Sawa? Ni kwa baba yako. Hivi kijana wetu Bishop, kijana wetu huyu hapa anapokuja kwako, sisi tushangae kwamba unaenda wapi? Kwa baba. Unaenda kwa baba. Unaenda kwa baba. Sasa tuitaka aende wapi? Si ni kwa baba yake? Yaani wewe kwenda mbinguni ni kwa baba yako. Ila sisi tunachokitafuta, ukiokoka, hiyo ya kwenda mbinguni kwetu sisi ni advantage ya kwamba tutakaa na mtu ambaye ameshatengenezwa. Yaani ukiokoka umetupunguzia sisi ugumu wa kuishi na wewe. Ndio. Kwa hiyo ndio maana siku moja Bishop, Unajua kuna mistari mingi Bishop ananipaga ufunuo ambao sio wa kawaida. Aliwahi kuniambia habari za yule mtu alikuwa mgonjwa, alafu akatoboa dari, alafu akamshusha. Ile kitu nilipenda sana. Nikaimodify na mimi nikaipeleka mahali. Na mimi nilikuwa Bishop part 2. Huyu baba nasikilizaga sana mahubiri yake. Yana ufunuo wa hali ya juu sana. Mungu amewapa mtu anayewapakulia diet. Piga makofi mengi kwa Bishop. Anafanya vitu vizuri. Sasa Bishop, kutokana na funuo zako, hivi ule mstari unaosema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu, mbinguni wanafanya nini? Wanafurahi. Lakini hebu tujadili kama watu wenye akili timamu. Wangapi wana akili timamu? Wana uhakika? Una uhakika kweli? Muulize jirani yako, unaziamini kweli akili zangu? Maana mimi naweza kufikiri niko sawa, kumbe siko sawa. Una akili timamu? Hebu tufikirie kidogo kwa dakika mbili ambazo zimebaki. Tufikirie kidogo, Bishop. Hivi kweli wale mbinguni wanaposhangilia mtu mmoja anapotubu, wanaweka sherehe? Hivi ni haki kweli? Hivi waliopaswa kuweka sherehe ni nani? Ni mbinguni au ni hapa duniani sisi kuweka sherehe kwamba mtu ameokoka, kuku zetu zimepona, wake zetu wamepona, nyumba zetu zimepona, waume zetu wamepona, mishahara yetu imepona, yani maisha yetu yako sawa. Hivi kweli Bishop, niambie, wewe ni skora, wewe ni mwanatheolojia mzuri, mbinguni wanashangilia kwa kitu gani? Hivi mbinguni wanashangilia, yani jambazi ameokoka, mbinguni wanashangilia, aliwahi kuwaibia nini? Hivi huyo mtu angeenda mbinguni kuiba kitu gani? Angepita pitaje? Hivi wanaopaswa kushangilia jambazi ameokoka ni nani?